Rĩu ũngĩenda tũgũteithie atĩa rĩu thaa ici? Kanitha waku nĩgetha ũrũgame nĩkĩ ũrabatara rĩu thaa ici?
Ndĩrabatara mbeca cia bundi, ndĩrabatara he mabati, ndĩrabatara na mbeca cia gũkoroga thĩ, ona ndikwamba gwĩkĩra tairo, ingĩona mbeca cia gũkoroga kũu kĩgongona, ingĩona thimiti cigana ũna, ingĩona mũthanga, no njigue wega.
Prophet Peter K ametokelezea kutoka shimo alikuwa amejificha. So Prophet Peter K ule msee mnajuanga anadingua wanaume simu tu. Si mnajua historia yake? Alipotea mashimo. Tangu chachi ibomolewe hatujai msikia mahali popote, amenyamaza. Mara tunasikia Lady Jacqueline anamtafuta apatikani, sijui ameacha simu hapa kwa nyumba, anaenda nini nini, wanamtrack wampati. Lakini sasa Peter K amekuja kureveal the truth. Peter K amekuja kusema mambo yote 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 yenye inaendelea. We, watu wangu, amini msiamini ama sijui tusiamini, Peter K amekana madai yote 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 yenye anaekelewa. Anasema ye kitu ya kwanza hajawahi jificha, yeye bado ako hapa tu Ruiru. Yeye hata in fact Sunday alikuwa tu kanisa yake, licha imebomolewa. Unaona? Peter K mwenyewe anasema yeye hajawahi tafutwa na polisi, hajawahi sikia polisi wamemtumia inaitwa nini? OB, ye ati anahitajika police station. Yeye ndo kitu amengoja kwa sababu TikTokers huyu Lady Jacqueline alisema kwamba wamemripoti wapi? Kwa polisi. Unaona? Wakiwa na huyu pastor anaitwa nani? Ben, Pastor Ben. Walisema wamechukua OB na huyu James wamechukua OB wanaenda kustaki nani? Prophet Peter K. Sasa unasikia kwa interview yenye Peter K amepiga jana, anasema yeye kitu anangoja na hata amekaa, anangoja OB namba imfikie ama ripoti kutoka kwa polisi wamwambie unaitwa kwa polisi fulani, ajepata kitu kama hiyo. Wakamuuliza madai ya kusema sijui unawasha simu ukizima, akasema yeye anawasha simu wapi? Simu yake iko on 24/7, namba yake iko, lakini yeye ajetoroka. Na hakuna kitu kama yeye alifanya. So tunaanza kushindwa, watu wanaanza kushindwa, ama huenda ikawa hii mambo yote ilikuwa mpango ya Lady Jacqueline. Unajua huyu mama amekuja kujulikana, ameanza kukua msaliti. Huyu mama ameanza kujulikana, mambo yake nyingi ni script. Kama mje notice, wenye wame notice wataniambia hapa watu wa mimi sipigangi mosene tu hivi hivi. Siwapengi udaku wa podcast yenye ina evidence. Huyu Lady Jacqueline tunakumbuka venye alitufanya kwa maandamano. Alitaka watu waende the same time, waende wafanye vitu same pale wapi? Jesus Winner Ministry. Si mnakumbuka hiyo story ya hii Sunday Misha. So akageuka. Unaona? Ikajulikana ni msali, alienda akapewa kakitu. Haya, wachana na hiyo. Twende kwa kesi gani nyingine? Ile 30,000 alitumiwa na fans mmoja ya Team Tapas. Wakapiga kelele huo, wakasema ametumia 10. Watu wakadai, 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 ndio hiyo akaleta mama mwingine hapo Mkisii ati amempea hiyo 20,000 ya Team Tapas. 20,000 na mwenye alituma hiyo pesa alisema ni ya Team Tapas. What is the meaning of team? Team ni upee watu kadhaa. Yeye akapea mtu mmoja. Alafu mtu mwenyewe anakuja ati oh, sijui nimepewa into dollars, nimetumiwa into dollars. How, when? When M-Pesa ikatuma pesa into dollars? Siku gani M-Pesa ilianza kutuma pesa into dollars? So tuachane na hiyo yote. Tuko hapa kwa Prophet Peter K. So Prophet Peter K yeye anasema amerelax kwanza. Amerelax, amechill kwa sababu hii vita ni ya kiroho, si ya kimwili. Anangoja kwanza kimwili imalizike. Kimwili imalizike, yeye anzane naye. Amesema vizuri, wacha kwanza tupigane kiroho na hawa watu. Wamenipiga kimwili, mimi naenda kiroho na maombi, alafu sasa nikuje kimwili niwaonyeshe kivumbi. Watu watashikwa, watu watashikwa, watu watafungwa. Kwa sababu inaonekana hivi vitu yote Lady Jacqueline ni kitu alicreate. Ni kitu alipanga, ni ka system alipanga, alitaka Wakenya watoe zile za chai, zile za macho, kuchangishia huyu Ben, huyu Pastor Ben na James waende nini? Wapate do. Na ikajulikana watu wangu. Mambo ikajulikana. Sasa Ben amesema ana haraka. Saizi amekuja kuomba msaada, anaomba asaidiwe, kama akipata simiti, akipata mchanga, akipata mabati, atengeneze kanisa yake airepair. Hiyo mambo ingine ni baadaye. Hiyo mambo ingine ni baadaye.
Baadaye. Sasa tunashindwa, eh? Tumechanganyikiwa. Wadaku tumechanganyikiwa. Ushaiona mtu wa udaku, mtu wa podcast udaku zone amechanganyikiwa, anashindwa ni wapi tunaelekea. Kwa sababu wacha kucheka bwana, wacha kucheka wewe. Eh? Wacha kucheka, niko serious. Kwa sababu tunashindwa. Eh? Hii story inaweza kuwa yote ni nani alicreate? Lady Jacqueline. Eh? Hebu enda uweke maoni yako hapo kwa comment section. Inaweza kuwa huyu Prophet Peter K ukweli si ati ni yeye ni lesbian ama gay ati anakula ana nini alikula Pastor Ben nyuma. Tuambiane tu ukweli hiyo story. Eh? Hebu tusaidiane hapa kimaoni. Twende hapo kwa comment section, watu wote kimbia, hata kama hujai comment leo, enda comment. Kama ni Lady Jacqueline ni uongo unasema hapo maoni yako tupa hapo hivyo. Kama unadhani ni ukweli sema hapo, huyu pastor yenyewe ako hivyo. Kaende kaende. Kaende kaende. Juu sasa tumeshindwa. Nani anasema ukweli kati yao? Lady Jacqueline anakuja na DCIO anasema wamejaribu kutrack wakamkosa. Alafu kuna mtu aliwauliza swali mzuri. Mbona hii kikosi inamtafuta is only ladies? Ati Lady Jacqueline na DCIO ndo wanatafuta huyu pastor. Na wanaume wako wengi kwa hiyo koti. Mbona wengine wasiende kumtafuta? So hapa kuna kakitu fishy kanaendelea watu wangu. Kuna kakitu fishy kanaendelea na nataka nianze kukachimba chini by chini. In fact, nikipata time hii Sunday nataka niende bako hiyo church pole pole bila maandamano, mimi mwenyewe niende nijue kama kanisa bado inaendelea na niite kama mtumishi mmoja anipe udaku, venye kunaenda. Sawa sawa watu wangu. So stay tuned. Stay tuned. Mambo imeanza, tunaichimba kuichimba mpaka tujue ukweli. Anyway guys, kama hujasubscribe acha nikukumbushe tena usubscribe kwa this YouTube channel. Nawapenda sana ma subscriber wangu. Mimi ninawapenda sana na huwa ninawaombea sana na huwa ninawaishia all the best. Si ndio guys? So make sure umesubscribe pale hivyo na umelike na umecomment. Watch hii video yenye nani anaomba msaada.
Rĩu ũngĩenda tũgũteithie atĩa rĩu thaa ici? Kanitha waku nĩgetha ũrũgame nĩkĩ ũrabatara rĩu thaa ici?
Ndĩrabatara mbeca cia bundi, ndĩrabatara he mabati, ndĩrabatara na mbeca cia gũkoroga thĩ, ona ndikwamba gwĩkĩra tairo, ingĩona mbeca cia gũkoroga kũu kĩgongona, ingĩona thimiti cigana ũna, ingĩona mũthanga no njigue wega.
Mũthanga na kĩ ũguo. Nĩ mũthiĩte wega by the way ũguo iga Ngai nĩagũkũracaga rĩ.
Yeah.
Angĩkorwo ndĩrarikanira kagoti gaka rĩ, nĩ ka mũtumbai.
Ĩĩ, tondũ nĩwendagia mĩtumba.
Ngai nĩ wĩhokeku mahinda-inĩ me mothe na maũndũ mothe nĩ maku.
All the time.
Angĩkorwo nĩ ithuĩ twakagĩra andũ manyũmba na
Let me tell you Karanja. Ngai tuhunjagia ũhoro wake Ngugi wa Karanja rĩ, to nginya we Bibilia ũhunjie. We preach in so many ways. And no nyende kwarĩria andũ aya, ndũkanathekerere mũndũ kuona e thĩ. Every single person ũkoragwo hau thĩ. Andũ acio makoragwo hau thĩ, Ngai nĩ amoyaga ihinda rĩao rĩakinya. Na ndũkanamene mũndũ tondũ nĩ mũthĩni. Ndũkanamene mũndũ tondũ ndarĩ, tondũ Ngai nĩwe wĩkĩraga indo moko na nĩwe ũtongagia mũndũ.